Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika kipindi kizuri sana cha saa ya kufunguliwa kwako. Na mtumishi wa Mungu Nabii Olivia. Nimeokoka, ninampenda Yesu na namtumikia kwa neema yake. Viewers all over the world, I am Prophetess Olivia. You are welcome to a nice period of deliverance time. I know God is going to heal your heart. You are going to be healed spiritually, mentally, and physically. And I know God is going to bless you today in the mighty name of Jesus. Let me pray for you. Father, I thank you for a man and a woman who is looking at me right now. I command every devilic power in his life to get out in the mighty name of Jesus. Thank you, Holy Spirit, as you are going to talk with this man, with this woman, and she's going to be blessed in Jesus' name I pray. Wacha niombe na wewe ambaye umekubali kuchagua kuangalia na kusubscribe channel ya Prophetess Olivia wa Elisha. Ni wakati mzuri sana ambao nataka kuzungumza ujumbe wa Mungu kwa habari ya kufurahi na kumshukuru Mungu. Nataka tu nikuulize swali. Una furaha? Je, una amani? Are you happy? Do you have peace in your heart? May God give you peace in Jesus' name. Nataka niongee kwa ujumbe mfupi sana kwa habari ya kufurahi siku zote. Unafahamu kuna watu mnanitazama leo, umekuwa na furaha na amani ya vipindi. Yaani asubuhi una furaha, mchana hauna furaha, tayari adui ameshatuma taarifa mbaya kwako. Ni moja ya kazi za adui shetani kuharibu furaha ndani ya maisha ya mtu. Unaweza ukatoka nyumbani kwako una furaha, ukafika sehemu yako ya biashara hauna tena furaha. Adui ameshatuma mashambulizi pale. Nazungumza na mtu ambaye amemwamini Yesu, nazungumza na mtu ambaye hajamwamini bado Yesu. Lakini mi nataka nikuletee habari njema. Namuongelea Yesu ambaye analeta furaha, ambaye anaweza kusababisha furaha, ambaye anaweza kukufanya uwe ni mtu wa furaha siku zote, masaa yote na muda wote. Bwana asifiwe. Na unapokuwa na furaha, unakuwa na ushindi, unakuwa na kibali. Hata unapotokea mbele ya watu, watu wanaona ukuu wa Mungu. Mko watu mnanitazama, umepoteza furaha, na leo Yesu atakurejeshea furaha katika jina la Yesu. Acha nikusomee maandiko kutoka katika kitabu cha Wafilipi ile sura ya 4. Anasema, furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Mtazamaji wangu, nimekuletea furaha ya Yesu. Kazi ya nabii ni kufariji, kuinua, kuonya, kukemea na kusababisha furaha katika maisha ya watu. Nazungumza na we mama ambaye furaha imepotea kabisa, maisha yako ni kitendawili. We kaka, uko Kenya unanitazama, uko Australia unanitazama, uko Marekani unanitazama, uko Tanzania unanitazama, uko Kigoma, Tabora, Mwanza, Shinyanga, Bukoba, Kilimanjaro, Dodoma, Pwani unanitazama, furaha imeshaondoka katika maisha yako. Nataka nikwambie na mhubiri Yesu Kristo mwana wa Mungu, mfalme wa amani, akakupe amani katika moyo wako. Furaha inapoondoka, uso unakunjamana. Furaha inapoondoka, unakosa kibali. Furaha inapoondoka, mbingu inanyamaza kimya kwa ajili yako. Ndio maana ninaomba Mungu akupe furaha siku zote. Ameahidi ya kwamba tufurahi. Kwa nini ufurahi? Ufurahi kwa sababu yu karibu. Mko watu mnafikiri Mungu yuko mbali. Mungu yuko karibu, yuko karibu na wewe. Haleluya. Yeye amekuumba kwa jinsi ya ajabu na ya kutisha. Nataka nikwambie yuko karibu. Kazi moja unayotakiwa kufanya, ameeleza katika ule mstari wa 6, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kusali, kuomba pamoja na kushukuru. Iko nguvu katika kuwa na furaha. Unapokuwa na furaha, Utaweza kusali kwa dhehebu ambalo Mungu amekuitia. Unapokuwa na furaha utaweza kuomba. Kuomba ni wajibu. Bwana apewe sifa. Unapoomba ni mazungumzo yako wewe binafsi na Mungu aliyekuleta katika ulimwengu huu. Omba usichoke. Omba usikate tamaa. Omba usizimie moyo. Unapokazana kuomba, furaha inatengenezeka, inaingia ndani ya moyo wako, kwa sababu wewe unakuwa umefurahisha moyo wa Mungu Baba. Na unapofurahisha moyo wa Mungu Baba kupitia maombi yako, maana maombi ni mapana. Katika kuomba utashukuru, katika kuomba utajitakasa, katika kuomba utaonyesha jinsi, utamueleza Mungu jinsi unavyompenda. Haleluya! Na kupitia kuomba na kusali pamoja na kushukuru, furaha lazima iingie katika jina la Yesu. Sasa unapojisumbua na mambo mengi, unapojisumbua na watu waliokuumiza, waliokutenda, waliokuacha, waliokuahidi watakufanyia vitu wakaacha, furaha inapotea. Lakini furaha inaibwa na shetani. Bwana Yesu asifiwe. Furaha inaibwa na nani? Na shetani. Leo ulimwengu wote unahangaika, wengine bado wanateseka na magonjwa, wengine bado wanateseka na maumivu na kilio, kwa sababu tu furaha imeondoka. Ninaomba katika jina la Yesu, Mungu akupe furaha. Ninaachilia furaha ndani ya moyo wako. Ninaachilia furaha katika kila kitu utakachokifanya. Watu wakufurahie. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anasema haja zenu na zijulikane na Mungu. Wewe ambaye unanitazama, wewe ambaye furaha imepotea, Mungu anajua haja ya moyo wako. Achana na hiyo hasira, chuki, wivu na dhambi. Anajua haja ya moyo wako na atasababisha furaha leo. Anasema amani ya Mungu ipitayo akili zote iwahifadhi mioyo yenu na nia yenu katika Kristo Yesu. Amani ya kweli inapatikana kwa Yesu peke yake. Kujisumbua sumbua na mambo mengi kutazuia muujiza. Nami ninaomba katika jina la Yesu, Mungu wangu akupe furaha, Mungu wangu akupe kicheko, Mungu wangu akutetee, Mungu wangu akuinue, Mungu wangu asababishe kicheko na furaha. Acha kujisumbua na mambo ya ulimwengu huu. Bwana Yesu apewe sifa. Acha kuhangaika kutafuta kazi, kutafuta nini? Tafuta furaha. Kaa na watu wanaoleta furaha. Kaa na watu wanaoongea positive. Kaa na watu wanaoinua, wanaokuinua, sio wale wanaokushusha chini. Na kama walikuwepo wanaokushusha chini, wasamee na uachilie kabisa, na baadaye furaha itaingia. Bwana Yesu asifiwe. Furaha, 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 furaha. Anasema kwenye Wafilipi, hatimaye ndugu zangu furahini katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unapofurahi katika Bwana hautakumbuka mapito yako, hautakumbuka watu waliokuumiza. Bwana akupe neema leo. Bwana akupe kicheko leo. Bwana akupe kibali leo. Naamuru furaha ingie katika maisha yako. Naamuru kicheko kiingie katika maisha yako. Naamuru magonjwa yaondoke katika maisha yako. Yale yaliyoiba furaha yako, watu wote walioiba furaha yako, ninaomba ukuta wa moto natengania kutenga nao, ukutane na watu watakaosababisha furaha, watakaokuinua, watu ambao watakuonyesha kwamba inawezekana. Nami nakwambia, Biblia ikasema hakuna jambo gumu lolote asiloliweza. Pokea furaha katika jina la Yesu. Acha niombe na wewe ambaye furaha ilipotea katika maisha yako. Ukisoma katika hichi kitabu cha Maombolezo ile sura ya 3 na ule mstari wa 31, anasema hivi: kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu hata milele, maana ajapomuhuzunisha atamrehemu kwa kadiri ya wingi wa huruma zake, maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Aliyekuhuzunisha ni shetani. Mungu hataki kukuhuzunisha wewe. Hapendi Mungu kuwahuzunisha wanadamu. Kwa namna yoyote ambayo furaha ilipotea katika maisha yako, Nabii Olivia anarejesha furaha leo, maana Yesu ninayemhubiri ni mfalme wa amani. For those who are watching me today, I want to release happiness in your life. It doesn't matter what has happened in your life. I know my God is going to heal you today. You are going to receive peace. You are going to be happy in any area. It is God's will for you to be happy. It's God's will for you to be prosperous.
You will never get a prosperity life if you have a bitterness life. May my God give you happiness in Jesus' name. Receive it in Jesus' name. I command every sickness to get out in the mighty name of Jesus. I command every devilic forces which is you are facing, get out in the mighty name of Jesus. Be healed in Jesus' name. Wacha niombe na wewe ambaye furaha imepotea. Naamini neno la Mungu litakuweka huru. Baba, asante. Natamka uponyaji, natamka uzima, natamka kicheko ndani ya mwanaume na mwanamke huyu. Chochote ambacho adui aliiba katika maisha yao, rejesha katika jina la Yesu. Naachilia furaha, naachilia kicheko, uwe na amani, uwe na uzima, ukaishi, ukatawale. Pokea kazi katika jina la Yesu. Pokea mke na mume mwema katika jina la Yesu. Pokea cheo kazini kwako kwa jina la Yesu. Pokea uzima. Naamuru magonjwa yakuachie, naamuru uzima uingie katika mwili wako. Ninaachilia neema ya Mungu, karama na vipawa alivyoviachilia Bwana katika maisha yako vikadhihirike. Kile kipawa kilicho ndani yako kikakulishe, kikakutunze, ukainuke, watu wakakushangilie, furaha ikarejea katika moyo wako. Pokea kicheko katika jina la Yesu. Asante Yesu, maana wewe ni Mungu unayetupa furaha. Ninaamini Mungu amekugusa. Shalom, shalom.